Karibu sana kwenye kipindi chetu. Leo tunazungumzia msanii mmoja mkubwa sana kutoka Kenya. Anafahamika kwa jina la Bien, lakini majina yake kamili ni Bien M. Alusa Baraza. Bien alizaliwa tarehe 28 Disemba mwaka 1987 mjini Nairobi. Amejulikana sana kama mwanamuziki mwenye sauti tamu, mtunzi wa nyimbo kali na mwanaharakati anayesimama na ukweli. Bien alianza safari yake ya muziki alipokuwa kijana, alipokuwa akisoma katika shule ya Upper Hill School. Hapo ndipo alikutana na marafiki zake Chimano, Savara na Polycarp, na pamoja wakaanzisha kundi la muziki lililokuja kujulikana kama Sauti Sol. Hili kundi lilileta mapinduzi makubwa kwenye muziki wa Afrika Mashariki, wakichanganya Afropop, Soul, R&B na ladha ya muziki wa Kiafrika. Wametunga nyimbo maarufu kama Suzana, Melanin, Nishike, Kuliko Jana na Short and Sweet. Wamepata tuzo nyingi kubwa Afrika na hata kimataifa. Lakini mwaka 2023 Sauti Sol walitangaza kupumzika kwa muda kama kundi ili kila msanii atafute njia yake binafsi. Lakini mwaka 2023 Sauti Sol walitangaza kupumzika kwa muda kama kundi ili kila msanii afuate njia yake binafsi. Hapo ndipo Bien alianza kufanya kazi kama msanii wa kujitegemea. Alianza kwa kuachia EP ya kwanza itwayo Bald Men Love Better. Akawa na mpiga piano maarufu Aaron Rimbui. Baadaye mwezi Novemba mwaka 2023 aliachia albamu yake ya kwanza ya solo itwayo Alusa, Why Are You Topless? Ikawa ameshirikisha wasanii wakubwa kama Ayra Starr, Adekunle Gold, MS Banks na Scar Mkadinali. Albamu hiyo ilionyesha Bien ana uwezo mkubwa sio tu wa kuimba bali pia wa kugusa maisha halisi ya watu kupitia nyimbo. Bien pia ameendelea kung'ara kwenye majukwaa makubwa. Mwezi Mei mwaka 2025 alikuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuhojiwa kwenye kipindi maarufu cha The Breakfast Club nchini Marekani. Hapo alizungumza kuhusu maisha yake, ndoa yake na jinsi alivyojivunia kuwa Mkenya. Wakati wa ziara yake ya mziki Marekani, alifanya show kali sana mjini Washington DC na hata aliongoza umati wa mashabiki kuimba kauli maarufu ya kisiasa Ruto must go. Jambo liliwafanya wengi wahisi kuwa Bien ni zaidi ya msanii, ni sauti ya watu. Maisha binafsi ya Bien yamekuwa na mvuto. Alifunga ndoa na mchumba wake Chiki Kuruka mwaka 2020. Chiki ni mkufunzi wa mazoezi ya mwili na mcheza dansi na pia ni meneja wa Bien katika kazi zake. Wawili hao wamekuwa mfano wa wanandoa wa kisasa wenye maelewano, uhuru na kusaidiana kwenye kazi za maisha. Lakini Bien si tu mwanamuziki, pia ni mwanaharakati. Amesimama hadharani kutetea haki za wasanii. Amepinga unyonyaji wa wasanii na vyombo vya habari na pia amewahi kuunga mkono wazi jamii ya LGBTQ+ nchini Kenya, jambo ambalo wasanii wengi husita kuzungumzia. Kwa sasa Bien anaendelea kutamba kama msanii wa kujitegemea na pia mwenye mafanikio makubwa. Anamiliki klabu ya burudani, amewekeza kwenye ardhi na anaendesha studio yake ya mziki ya Sol Generation Record. Watu wanasema net worth yake inakadiriwa kuwa kati ya milioni 30 hadi milioni 300 za Kenya. Bien ni msanii ambaye haogopi kubadilika, kujieleza na kuwa halisi. Kutoka kuwa mwanafunzi wa Upper Hills hadi kuwa mmoja wa wanamuziki wakubwa kabisa Afrika, Bien ameonyesha kuwa muziki ni zaidi ya burudani na njia ya kuleta mabadiliko. Ameshirikishwa katika ngoma kali ikiwemo Nairobi ambayo alishirikishwa na msanii Bien na pia Katam ambayo alishirikishwa na msanii Diamond Platnumz kutoka nchini kule Tanzania. Asante kwa kusikiliza. Hiyo ndiyo hadithi ya Bien, msanii wa kweli mwenye kipaji na mwenye moyo wa watu. Kama umependa hichi kipindi, usisahau kufollow, kushare na marafiki zako. Mpaka wakati mwingine, twende kazi.